Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana kwa ujenzi wa maofisi ya makao makuu ya wizara mbalimbali ambao utaanza kesho kutwa hapa Dodoma tarehe 30 mwezi wa 9. Pia ni shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa kutenga bilioni 300 kwa ajili ya zoezi hilo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Habari ya masemina, makongamano Dar es Salaam, sijui nini, imepitwa na wakati. Dodoma ni makao makuu ya nchi kisheria. Kisheria, sio kwa hiari, sio kwa nini, na msidhani kwamba vitu hivi vinapendeza. Yaani wananchi wa Tanzania ni watu walioelimika sana, wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kuona. Kwa hiyo mnayoyafanya haya hayawajengei heshima sana. Hatusemi kwamba Dar es Salaam kusifanyike chochote, lakini kuna wakati nijiuliza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi nani ana control government expenditure? Maanake semina Dar es Salaam, magari Dar es Salaam, halafu kesho kutwa yake baada ya siku mbili Dodoma, haikai siku mbili wizara nyingine Dar es Salaam, Dodoma, na kikifanyikia Dodoma una cut expenditure kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wahusika wengi hawatalipwa chochote. Lakini hao hao wakienda Dar es Salaam, madereva wao wenyewe, wasaidizi wao na nani, wote posho posho posho. Alafu mwisho wa siku nikisema ile posho ni wabunge tu. Kwa hiyo to cut costs kwa kiwango kikubwa. Nchi yetu inahitaji fedha nyingi. Mkiangalia matatizo huko vijijini, Januari tunatakiwa si madarasa mangapi, Mheshimiwa Ummy anajua, ya form 1 nchi nzima. Ni shughuli pevu kujenga madarasa hayo na madawati yake kwa ajili walimu na vifaa vingine na kadhalika. Maeneo yetu mengi sana yanahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo ni vizuri sana kujaribu kubana. Wizara ya Fedha, fanyeni tracking expenditure muone, alafu mwisho wa mwaka tujaribu kuangalia ni wizara gani inayoongoza katika unnecessary expenditures ambazo zingeweza kuwa saved kwa uamuzi tu fulani wa busara, kwa sababu ni fedha nyingi sana. It's a lot of money kwa mwaka ukiangalia. Mwisho sio kwa na mimi niungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwatakia
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.